Naam, nikushukuru sana mtazamaji kwa kuendelea kubaki nasi. Ni Morning Trumpet na nilikudokeza mapema tu kwamba leo tupata fursa ya kuzungumza na mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi Chama cha Mapinduzi ambaye ameingia katika nafasi hiyo miezi 7 tu tangu uchaguzi ulipofanyika. Leo tunaye hapa Dr. Edmund Mndolwa. Karibu sana mzee.
Asante sana, nashukuru kuwa hapa.
Habari ya asubuhi na habari ya jumuiya kwa ujumla wake.
Jumuiya inaendelea vizuri, tunatinga tu kama kawaida na mambo ni mazuri tu.
Sasa Naam, Dr. Edmund ni mtaalam na amebobea katika masuala ya uhasibu na fedha na uchumi, sio?
Kweli. Ni kweli.
Aha.
Kweli.
Naam, karibu sana. Tunatamani kufahamu mambo kadhaa kuhusiana na jumuiya, lakini kwanza kwa faida ya vijana ambao wanakuwa hawaelewi hivi vitu, tusaidie kufahamu Jumuiya ya Wazazi CCM.
Sawa.
Tunafahamu kuna vijana, wanawake. Hii Jumuiya ya Wazazi ni kitu gani?
Sawa sawa. Jumuiya ya Wazazi ni taasisi ya CCM na ilianza kwenye miaka 50, 53. Ni taasisi ambayo imeanza kwa kujenga, kwa kupewa shule na chama cha TANU wakati ule. Mwanzo wake ulikuwa wakoloni wakati ule walikuwa wana shule zao, wazungu walikuwa na shule zao, wa Asia, Wahindi walikuwa na shule zao, Waafrika walikuwa hawana shule. Kwa hivyo wazee wetu walikaa wakasema, sasa watoto wetu watasomea wapi? Kwa hivyo wakaanza shule, lakini wakapigwa vita sasa na wakoloni kwa ala, nyinyi hata madaraka hatujawapeni, mnaanza kufanya kazi za serikali. Basi wakaunda TAPA, Tanzania Parents Association, wakawaambia wakoloni, hii ni wananchi wa Afrika ambao wamekuwa na shule zao na sio kuwa tunachukua majukumu ya serikali. Kwa hivyo taasisi ya TAPA ambayo sasa ndio Jumuiya ya Wazazi ilianzishwa na chama cha TANU, na unaweza kusema kabisa ndio mtoto wa kwanza wa chama cha TANU, manake baadaye ndio ikaja Umoja wa Wanawake, Umoja wa Vijana. Kwa hivyo tulianza na shule 253 wakati ule, na sasa hivi tuna shule 55. Kwa hivyo kazi yetu kubwa ilikuwa basi sisi tuwaelimishe Waafrika wapate elimu, na kuna wakati fulani shule za wazazi zilikuwa ndio Mtanzania yote, mtu yote Tanzania anakwenda kwenye shule ya wazazi kwanza, akikosa hapo ndio anakwenda shule nyingine. Kwa hivyo kitaaluma tulikuwa mbali sana. Lakini pia utaona kuwa pamoja na elimu sisi tuna kazi ya mazingira. Mazingira, kuangalia mazingira, na Mheshimiwa Rais mwaka jana katika uchaguzi wetu alisema basi mshughulike hasa mazingira na maadili ya vijana. Sisi ni wazazi katika taasisi zetu utaona kuna jumuiya ya wanawake UWT ambayo mwanamume hawezi kuwa memba kule.
Kigezo ni kuwa mwanamke.
Kwa hivyo wana ubaguzi huo. Lakini pia kuna vijana. Sisi
Lakini jumuiya ya wazazi na wabeba wote, baba na mama.
sisi tunawabeba wote. Vijana wanaweza kuwa wanachama wanajumuiya, wanawake wanaweza kuwa wanachama wa jumuiya. Kwa hivyo utaona sisi ndio wakongwe wa kwanza, ndio wakaja hao wengine, lakini tuna combine wote, tuna combine. Na kila jumuiya ina focus zake. Sisi focus yetu ndio hiyo, elimu, maadili, mazingira na kadhalika.
Naam. Jumuiya ya Wazazi ya Chama cha Mapinduzi.
Naam.
Naam, kuna vitu kadhaa vinanifanya kudadisi kwamba kumekuwa na mabadiliko TANU, CCM na vitu kama hivyo.
Sawa kabisa, karibu. Ndio. Ndio.
Mpaka leo tunaendelea kuyaona mabadiliko kadri dunia inavyokwenda.
Ndio.
Kuna vitu inatulazimisha kuvifanya, hata mifumo ya uendeshaji.
Sawa sawa.
Unaiona jumuiya ya wazazi bado ina maana? Na dadisi hilo kwa sababu mwenyekiti, mlimiliki shule, lengo lilikuwa kukuza taaluma, kwa sababu kulikuwa kuna ubaguzi wa elimu.
Sawa sawa.
Mkamiliki shule zaidi ya 50, 250.
Ndio.
Leo kuna shule 55.
Ndio.
Maanake tafsiri yake ni kwamba hilo jukumu lenu sasa halina umuhimu sana kwa sababu linaendeshwa na serikali. Bado mnaona kuna haja ya kuwa na jumuiya?
Ni dhana nzuri sana, ni swali zuri sana. Elimu haisimami, inaendelea. Na sasa hivi ukitaka kuangalia, ukiangalia Tanzania tunakoenda kwenye uchumi wa viwanda, sisi shule zetu kulikuwa na shule za kilimo, kulikuwa na shule za ufundi, kwa mfano Boza, Pale Pangani shule ya ufundi ina mashine nzuri sana za mambo ya ufundi, seremala na kadhalika. Na hiyo taaluma naso. Kwa hivyo usiangalie tu upande wa elimu, mtu afike form 4, form 6 aende university, lakini uangalie elimu kwa ujumla wake. Sasa hivi na katika taasisi, mfumo wa taasisi yoyote, kuna kitu kinaitwa kwa Kizungu, kwa Kiswahili inaitwa ni entropy. Entropy maana yake taasisi ina ile character ya kujibadilisha na kujiadapt kwenye kujiumba upya.
Kujiumba upya ili kufanana na mazingira, kujivua gamba, sio?
Entropy ni kujiumba upya. Asante sana. Hapana, hapana.
Ndio.
Ni kujiumba upya. Kwa hivyo utaona kuwa taasisi zote zinakwenda na mazingira. Nitakupa mfano wa Mzumbe. Mzumbe University sasa, lakini ilianza kama IDM, ilianza kutayarisha Waafrika watawale wawe ma-DC na kadhalika, lakini walivyoendelea kule kujiumba upya kukalazimisha sasa wafanye wawe chuo, mpaka sasa ni chuo kikuu kinazalisha watu wa masters na kadhalika.
Iwe chuo.
Kwa hivyo taasisi zinajiumba upya, hata jumuiya ya wazazi tunajiumba upya. Sasa hivi tuna shule 55, lakini shule hizo pamoja na kuwa Chama cha Mapinduzi kimesema sisi lengo letu ni kuwa na shule moja ya sekondari kila kata. Pamoja na hiyo, lakini tunakoenda tunaweza kujiumba upya, tukajenga tukawa na shule nzuri ambazo zikatoa changamoto kwa shule zilizopo, hiyo moja. Lakini ya pili, kuna shule ambazo zetu za ufundi ambazo tunaweza kuzibadilisha ziwe za ufundi, hasa ukiangalia tunakoenda katika uchumi wetu, uchumi wa kati. Sasa hapo tusipokuwa na technical schools, VETA na kadhalika, tusipojitayarisha kama nchi, utakuta wafunga spana wa mashine hizo wanatoka Kenya, Uganda, Rwanda na kadhalika. Kwa hivyo tutajiumba upya katika kuangalia mazingira tuliyonayo, kuboresha elimu yetu, lakini pia shule zetu ziwe na elimu nzuri, lakini pia maadili. Tutaanza huko huko. Tutaanza huko huko kwenye shule zetu na tuambukize shule nyingine, tuambukize Tanzania, kwa sababu hilo pia ni jukumu letu. Kwa hivyo bado tuko tunahitajika, na hizi shule zinahitajika hapa Tanzania.
Sawa, unazizungumza shule, lakini tumeendelea kushuhudia jumuiya ya wazazi ikikabidhi shule hizi kwa serikali. Omumwani Bukoba pale ni shule ambayo imeikabidhi si muda mrefu.
Ndio. Ndio.
Sina kumbukumbu ya shule nyingine mlizokabidhi. Hii maana yake nini?
Unajua mwenye mali akikuomba, bwana, hii kitu changu leo nimekuazima simu yangu, hebu nipatie, utakataa?
Lakini pia
Sasa utakumbuka Bukoba kulikuwa na matatizo ya tetemeko la ardhi na nini, na ile shule ilifadhili sana, ile haikuharibika, ilifadhili sana wanafunzi wote ambao mashule yao huko yalibomolewa na kadhalika.
tetemeko
Sasa serikali ikaona hapa tuwasaidie hawa, maanake sisi tusingekuwa na nguvu sana ya kusaidia sana. Kwa hivyo serikali, Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi amejua kuwa tuna shule pale, basi akasema basi tuichukue ili tuweze kuiboresha zaidi kama serikali. Sasa mwenye mali akikuambia hivyo unasema yes sir.
kwa sababu jumuiya imeshindwa kuimaintain. Kwa sababu kweli mwenyekiti, ngoja ngoja mwenyekiti, ikiwa chini ya jumuiya, si ndio, inahudumia wanafunzi.
Hapana, tena ile shule ilikuwa nzuri sana. Ndio.
Maanake nilikuwa nazungumza na msomi mwingine, tukawa tunajaribu kutafsiri hivi shule ya umma ni ipi? Sasa shule zote ni za umma, maanake umma ni watu, si ndio?
Zote ni za umma, ni kweli. Absolutely.
Sasa nani anaiendesha ndio jambo jingine.
Ni jambo lingine, sawa sawa.
Sasa jumuiya inaendesha shule, lakini mwenye shule anasema nipeni bana, maanake mmeshindwa, sio?
Hapana, alisema nipeni kwa sababu tena sio kwa amechukua bure, ametulipa. Amesema nipeni kwa sababu zake za kiutawala na kutokana na matukio yaliyotokea pale, na sisi hatulalamiki, jambo zuri tu, lakini sio kuwa tumeshindwa. Sisemi hatuna changamoto katika shule zetu, sisemi hivyo. Tuna changamoto nyingi sana, na ni nia yangu kuzitatua zote changamoto katika muhula wangu wa miaka 5. Tutazitatua zote ndani ya miaka 2 3, tutakuwa tuko mahali pazuri tu.
Miongoni mwa changamoto hizo ungependa kushirikiana nasi?
Kwa mfano, ndio kuna changamoto za, wajua vile ni vitega uchumi. Vitega uchumi, na ukitega uchumi wako unataka upate pato, si ndio? Na ili uliweze kulirudisha na kuboresha shule hii. Kwa mfano tunataka kama nilivyokuambia mwanzoni, Watanzania wapende shule zetu kwa sababu ni nzuri.
Kwa sababu zina maadili mazuri, kwa sababu watoto wanashinda sana na kadhalika. Sasa hiyo ni changamoto, na kufika hapo utahitaji inputs nyingi, utahitaji inspectorate department, watu wa kuinspect kwa taaluma, je, inafundishwa kama inavyotakiwa, walimu wana sifa zinazotakiwa, wanafunzi wana nidhamu na kadhalika. Kusipokuwa na nidhamu hakutakuwa na ufanisi. Mtu hata kama anaweza kushinda anapata A, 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 lakini kama hana nidhamu haajiriki na kadhalika. Kwa hivyo vitu vyote hivyo ni vya muhimu sana. Kuna changamoto nyingi, sisemi hakuna changamoto, lakini changamoto hizo tunaziweza. Uwezo wa kuzikabili tunao, na nia ya kuzikabili tunayo, na tutafanikiwa tu, hakuna lingine hapo.
Shule ni miongoni mwa vitega uchumi vilivyo chini ya Jumuiya ya Wazazi, lakini labda tutaliacha hilo tuende katika hoja nyingine.
Ndio.
Wewe ni mtaalamu katika masuala ya fedha, uchumi.
Ni kweli?
Miongoni mwa migogoro mingi katika taasisi za aina hii huwa ni mambo ya fedha.
Ni kweli.
Jumuiya ya Wazazi haiko salama pia.
Fedha fedheha.
Jumuiya ya Wazazi nafahamu haiko salama, vimigogoro vya hapa na pale, na hasa panapokuwa na vitega uchumi vya aina hiyo.
Ni kweli. Ukiwa na kitega uchumi unatakiwa pia uwe na njia za kitaaluma za kucontrol, za kuhakikisha kuwa kila pesa inayoingia pale inatumika vizuri na kwa ufanisi mkubwa, na kuwe na bakaa ambalo litakusaidia wewe kuendeleza objectives zako. Sasa changamoto tuliyokuwa nayo ni kuwa kwa kweli shule zetu mpaka sasa zilikuwa haziwi controlled vizuri sana, na nia yangu mojawapo kama mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi, kwa sababu hiyo sasa ni taaluma yangu, hapo ni kipele kimepata mkunaji hapo. Nia yangu ni kuhakikisha tunazicontrol vizuri na mapato tunayoyapata yanaingia kwa matumizi halali ambayo yamekubalika kwa mfumo wa budget ambayo imekuwa approved kabla, yanakubalika, na kuhakikisha kuwa watu wanalipwa vizuri ili wafundishe vizuri, kwa sababu usipomlipa mwalimu vizuri hatafundisha vizuri, atafuga kuku badala ya kufundisha, watoto hawatashinda, hutakuwa na wanafunzi, wazazi watapeleka wanafunzi wao shule nyingine. Kwa hivyo hiyo vicious circle hiyo tutajitahidi tuikabili ili shule zetu ziwe na ufanisi mzuri. Kwa hivyo mimi kama mtaaluma wa mambo ya uhasibu nitaweka control systems pale ambazo zitatuwezesha. Na Chama cha Mapinduzi kimefika mahali pazuri sana. Tunaye NT National Treasurer Dr. Haule ambaye sasa hivi anatengeneza mfumo wa control systems za mapato ya chama na jumuiya zake. Kwa hivyo tuko pamoja nao ili kuweza kukamilisha control systems katika sio shule tu, lakini katika vitega uchumi vyetu vyote.
Naam, vitega uchumi vingine ambavyo mnavimiliki ni vipi hasa labda?
Tuna college moja ya Kaole ambayo ni college nzuri sana aliyotembelea Rais Mnangagwa.
Hii aliyotembelea Mnangagwa Emerson.
Ni Emerson Mnangagwa. Ni kitega uchumi kizuri tu na kina changamoto zake, lakini kina historia kubwa sana kile, na sasa hivi hakina wanafunzi wengi sana, lakini tuna mikakati ya kuhakikisha kuwa tuna wanafunzi wengi. Lakini hasa shule hiyo ikiwa ni mojawapo, ndio vitega uchumi vyetu zaidi.
Kaole inafahamika kwa historia yake.
Ni kweli.
Emerson Mnangagwa alivyokuja ametukumbusha vitu vingi, hasa vijana wanaokuwa, kwamba kilikuwa ni chuo maalum kwa ajili ya kuandaa wapigania uhuru akiwemo Emerson mwenyewe.
Ndio. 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 Ni kweli. Ni kweli.
Kaole bado ipo, lakini mtu ukitaja Kaole, jumuiya ya CCM haiwi connected moja kwa moja.
Ipo?
Ukitaja Kaole watafikiriwa wasanii wa maigizo zaidi, si ndio?
Ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Kwa nini Jumuiya ya Wazazi haionekani na umaarufu wake kupitia Kaole
Sawa kabisa. Ni kwa sababu kwa kweli kama nilivyosema tuna changamoto nyingi. Hakuna taasisi ambayo haina changamoto. Sasa hivi nia yetu kwa Kaole ni kuhakikisha Kaole tuna kwanza kitaaluma. Sasa hivi tunafundisha vijana wanapata certificate ya mambo
ya kilimo?
ya kilimo na pia mambo ya ufugaji, veterinary science. Kwa hivyo wanafanya certificate. SUA wanapenda sana kile chuo na wanataka tuendeleze taaluma yetu ili watu waweze kupata diploma na baadaye tutakuwa na mahusiano vizuri na SUA ya Morogoro. Hiyo ni upande mmoja.
Pengine kije baadaye kuwa Chuo kikuu
Aha, inawezekana kuwa chuo kikuu huko baadaye. Ile mambo ya kujigeuza, taasisi inajigeuza, inajiboresha zaidi. Kwa hivyo kiupande wa taaluma, na ambayo tunahitaji sana sasa hivi, vijana wetu wanahitaji kujiajiri. Mimi nilipokwenda shuleni, nilipokuwa kijana mdogo, tunasoma middle school darasa la 5 mpaka la 8, tulikuwa tunafundishwa useremala, tulikuwa tunafundishwa kilimo, na mtoto akitoka darasa la 8 pale anajiajiri mwenyewe moja kwa moja. Hiyo dhana imepotea. Tunataka tuilete kupitia Kaole, upande huo wa kilimo na ufugaji. Hilo ni upande mmoja. Lakini ukiangalia historia ya Kaole ambayo kama hivyo rais amekuja juzi, ameguswa sana na Kaole. Na tena akatupa pesa akasema nataka mtengeneze renovate, mpige pige rangi na kadhalika. Na sasa hivi tuna mipango ambayo tutafanya ili akumbukwe yeye kama rais aliyepitia pale, na wapiganaji waliopita pale wako takriban 40 na kitu hivi ambao tutawaenzi na tutahakikisha Kaole basi inakuwa pamoja na taaluma nilizozitaja, lakini inaleta kumbukumbu kubwa ya wapiganaji wa uhuru ambao na Tanzania itatukuka. Kwa hiyo ukienda South Africa, ukienda Afrika Kusini, ukienda Zimbabwe, ukienda Namibia, hata Zambia, wa Zambia, lakini wa Zambia sio zaidi kwa sababu wao walipata uhuru mapema. Wanatukuza sana Tanzania, wanaheshimu sana Tanzania. Sasa Kaole itatukumbusha, itatuwezesha, itatupa fursa ya kuijenga ikumbukwe kwa mambo hayo. Kwa mfano Samora Machel alikuwa na nyumba yake pale, tena alikuwa na shimo lake ambalo linatokea baharini kule.
Handaki
Handaki ambalo linatokea baharini. Kama kukiwa mambo mazito anatokea kule, anachukua boti anakwenda. Vitu kama hivyo tunataka kuvijenga upya tena, maana sasa hivi imejaa nyoka na nini imezibwa. Tunataka tuvilete juu. Alafu tutashirikiana na wenzetu wa Mozambique, tutawaeleza, na kama hivyo Rais Emmerson Mnangagwa ametupa pesa hiyo, kama ametupa kickstart ya kufanya mambo hayo tuliyokuwa nayo kichwani.
$10,000, hela ndogo ile.
Sio ndogo, alikunwa sana, hizo alitoa mara moja pale pale, lakini akasema nitaleta nyingine. Sasa lazima tufanye kitu ambacho kinafanana fanana na rais wa namna ile, na hiyo itatuwezesha pia kupafanya pale touristic center mojawapo. Kwa hivyo tutaongea na wenzetu wa wizara ya tourism, iwekwe Kaole, iwekwe katika dira hiyo, na watu watakuja wengi sana kuangalia Kaole ili kuangalia wapiganaji walianzia wapi kupigana na kwenda kukomboa nchi zote hizo, Namibia, Mozambique, South Africa na kadhalika.
Na una miezi 7 ya tangu umekuwa katika nafasi hii.
Ndio.
Ulikuwa kwenye nafasi gani kabla
Kabla ya hapo nilikuwa mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi mkoa wa Tanga, ambaye ukiwa mwenyekiti wa mkoa unakuwa pia mjumbe wa baraza. Baraza ni kama parliament yetu, kama bunge letu la wazazi.
la jumuiya?
Ukiwa mbaraza pia unaweza kuchaguliwa ukaingia kwenye cabinet ambayo ni kamati ya utekelezaji. Kwa hivyo nilikuwa na cheo hicho, alafu nikawa mbaraza, alafu nikawa mjumbe wa kamati ya utekelezaji kwa miaka 5 iliyopita kabla sijaingia hapa. Pia nilikuwa mneki wa CCM kutoka wilaya ya Korogwe vijijini. Yeah. Na uzoefu kidogo kwenye sihaba kwenye ndio.
Dokta, wewe ni mwanataaluma. Taaluma yako huigawigawi kwa vijana katika baadhi ya vyuo?
Mimi ni mwalimu, nafundisha kama nilivyosema, ni mwalimu, ni mtaalamu wa utawala bora wa makampuni, corporate governance. Na nafundisha mabodi, nafundisha mabodi, napenda sana kufundisha, kuongea na mabodi ya taasisi kuhusu utawala bora katika makampuni yao. Na utaona katika taasisi yoyote kama kitu kikienda mramba, unaweza kusema utawala bora umeenda mramba na jibu litakuwa ni sahihi. Kwa hivyo katika utawala bora kuna mambo mengi sana. Lakini najua swali lako lilikuwa zaidi kwenye taaluma yangu msingi ya uhasibu. Mimi pia ni partner wa firm moja ndogo inaitwa Globe Accountancy Services, na tunatoa Tunatoa huduma za audit, accounting, external audit kama nao wanavyofanya National Audit Office, sisi pia tunafanya hivyo. Na katika hilo napenda sana kufundisha vijana waweze kufanya kazi yetu ya kitaaluma vizuri. Mtu anaweza kushinda, ni kama daktari akimaliza pale Muhimbili, usije ukasema huyu anaweza kupasua kila, lazima apate uzoefu fulani na lazima afanye internship. Mimi kitu kinachonigusa sana moyoni mwangu ni vijana wetu ambao wamemaliza taaluma yao ya CCM, CPA kwa kufanya mtihani wameshinda, lakini kuwa useful, kuwa na manufaa kwa watu wanaohudumia, lazima wapate experience. Na sisi watu wazima ambao tumebobea kwenye shughuli hiyo, basi ni nia yangu sana kufundisha vijana.
Lakini kwa majukumu yako ya sasa kama mwenyekiti rasmi wa Jumuiya ya Wazazi, pengine siasa inachukua nafasi zaidi kuliko kuambukiza taaluma.
Cheo changu kama mwenyekiti sio cheo cha kuwa kila siku niko kazini nafanya kazi ya mwenyekiti, hapana. Mwenyekiti ni mwenyekiti wa vikao, lakini kweli kuwa kwa sababu ya changamoto tulizo nazo muda unatakiwa mwingi na ninautumia, nafanya justice kwenye hilo.
Mtu mmoja mwenyekiti akasema hatuhitaji PhD holder katika nafasi ya mwenyekiti wa jumuiya. Hii ni hazina tunahitaji huku kwenye ngazi ya taaluma huku kuwakuza vijana.
Ndio. Tuseme hivi, katika chama chetu tuna hazina ya watu wanataaluma wengi na ndivyo inavyotakiwa. Ni chama cha wanyonge, ni kweli chama cha wanyonge, chama cha watu wengi sana, lakini tunahitaji kila mtu pale, aliyefika darasa la 4, aliyefika darasa la 7, la 12, aliyefika university ana digrii 1, wa digrii 2, wa digrii 3, tunawahitaji wote. Na katika hilo ndio maana tuko strong, na ndio maana wapinzani wanashindwa kututoa na hawatatutoa kwa miaka 100 zaidi. Kwa hivyo ni kwa sababu sisi kwanza sio ukongwe tu, lakini na hakika 100% naweza kusaini na vidole vyangu vyote 10 hivi.
Una uhakika mwenyekiti? Tunakumbuka Mheshimiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Rais ameunda tume kuchunguza mali za chama.
Ndio bwana. Ndio. Ndio. Ndio.
Najua pengine ripoti yake haijatoka wazi.
Ndio.
Mwenyekiti, msimamizi wa tume hiyo ndiye katibu wenu sasa hivi.
Ndio.
Jumuiya iko salama kiasi gani kwenye hilo eneo?
Sawa. Kwanza masahihisho, hakuunda tume ya kuchunguza, ameunda tume ya kuhakiki ili tujue mali zetu ziko wapi.
Ni lugha tu.
Ni lugha sawa sawa, lakini tuko pamoja, tuko pamoja. Kuwa salama au kutokuwa salama sio hoja. Hoja ni kuwa, je, mali zetu tunazifahamu ziko wapi, zikoje, zina hali gani, zinazalisha kitu gani? Mimi kama mwanataaluma
Kwa hiyo ilikuwa kamati ya ukaguzi, yani kama audit, sio
ni kama audit, verification, ni verification.
kama ukaguzi wa mahesabu hivi namna hiyo, kujua kwamba mali iko wapi, inatumikaje.
Ni audit, ni verification. Inatumikaje?
Aha.
Je, inatumika sawa sawa? Mimi kama mwanataaluma, kinachonigusa sana kwenye mali tulizo nazo, kila mali, rasilimali ulionayo lazima izalishe, ikuzalishie. Tuna vigezo vyetu kitaaluma, Kwa ukiwa na hoteli unatakiwa at least upate kitu fulani. Ukiwa na gari basi inatakiwa lizalishe kitu fulani. Sasa swali hilo katika mali zetu halijachanganuliwa vizuri zaidi. Kwa hivyo ripoti hii itatusaidia kujua tunapata nini. Kwa mfano shule zangu hizo nilizo nazo, nikichukua shule moja inatupatia nini sisi kama jumuiya, sisi wenye mali. Sasa hilo ni muhimu sana kulijua. Alafu kitaaluma, kama haitoi kitu kile kinachotakiwa, huo ni mzigo. Kwa hivyo lazima uangalie, ubadilishe ili uweze kutoa kitu ambacho kitakusaidia. Tuna objectives nyingi, pamoja na kuwa madhumuni yetu nimekueleza: elimu, mazingira, maadili na kadhalika. Lakini sisi ni jumuiya ya chama cha siasa. Objective nyingine ambayo ndio kubwa kuliko zote ni kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinashinda. Kwa hivyo katika kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinashinda, lazima rasilimali zetu tulizo nazo ziweze kutuzalishia na tuweze, maanake uchaguzi ni gharama. Ukienda kwenye kampeni Lazima uendeshe gari ambalo linataka mafuta, linataka watu wale walale mahali fulani na kadhalika. Kwa hivyo tunataka hivi vitega uchumi vyetu pia viweze kutuzalishia, tuweze katika ile objective yetu kubwa ya kushinda, kama chama cha siasa tuweze kushinda. Kwa hivyo hii kamati ya Mheshimiwa Dr. Bashiru itatusaidia sana katika kujua mali zetu ziko wapi, na of course wao wamefanya kwa muda mfupi tu. Inawezekana kabisa mahali wamefika wamesema tuna mali hizi 10, lakini labda ziko 12. Unaona, eh? Kwa hivyo ile ripoti yake itatusaidia sisi kwanza kwenda kwenye maeneo yetu yote yanayotugusa. Je, mali hizi zilizotajwa ni sawa? Ni sawa. Hakuna nyingine? Ndio, ziko nyingine, zilete. Hizi zina matatizo gani? Yeye alivyochunguza atakuwa na matatizo, tutayatatua. Ndio changamoto zenyewe hizo.
Naam, hivi karibuni tulimsikia Mheshimiwa Rais mwenyekiti akitoa maagizo ya kuwakumbusha jumuiya ya wazazi kusimamia maadili.
Ndio.
Ni sehemu ya kazi yenu, na hasa kalenga kabisa wasanii wa muziki wa Bongo Flava.
Ni kweli? Ndio. Ni kweli?
Nakumbuka?
Ni kweli? Ni kweli?
Mnaendeleaje kwenye hilo?
Tumeanza kwanza tumejikita kwenye shule zetu. Tunataka kukutana na walimu wetu na tutakutana nao. Tunataka kwanza walimu tuendelee kwenye maadili kwenye shule zetu, alafu tutaambukiza. Lakini tukija kwenye wasanii tumeanza kufanya makongamano na tulianza na wilaya ya Korogwe mjini. Walinifurahisha sana wale vijana wangu kule, walifanya kongamano na wasanii wakaenda, mada ikatolewa na tukapata matokeo mazuri sana. Tunataka tufanye hivyo katika wilaya zote 168 za nchi hii. Lakini pia
Kongamano lilihusu nini na connection yake na maadili?
kongamano lilihusu maadili ya vijana wetu na wasanii wetu na wananchi wetu, na walilibuni wao wenyewe, na nimelipenda sana. Na hilo kama nilivyosema, tutajitahidi tuliweke katika wilaya zetu zote 168. Lini ni itategemea wenyewe kujipanga. Lakini la pili, tunataka tuzungumze na taasisi ya wasanii, wana chombo chao. Tunataka tuzungumze nao na ili katika dialogue hiyo, hatutakuja na rungu na panga na lazima tuzungumze nao na tuangalie culture yetu wa Tanzania, utamaduni wetu wa Tanzania unasema nini, na kwa hivyo wasanii kujaribu kuwabadilisha mawazo. Wasanii wetu wanaigaiga sana mambo ya nje na utupu, tunaita utupu. Utupu ndio unajielekeza sana, ndio wanadhania mtu akiwa tupu akionyesha viungo vyake bila kuvifunika basi ndio anapendeza watu. Kwa hivyo hiyo ni ukoloni wa akili ambao lazima tuende nao taratibu sana na katika kuongea nao. Kwa hivyo tumejipanga kufanya hivyo, lakini ni kama nilivyosema, kuna changamoto nyingi na tunakwenda moja baada ya nyingine, na nyingine tunaweza kuzifanya pamoja, lakini hii itakuwa kidogo baadaye. Tunataka tuanze na shule kwanza, tukiona ufanisi kwenye shule ndio hawa tutawafuata, lakini kutokana tutawafuata katika taasisi yao. Tukianza taasisi yao tukubaliane, tukishakubaliana basi itafika kwa wasanii.
Ni kazi inaweza kuwa ngumu kwa sehemu fulani, kwa sababu wao wanakuja na kigezo cha kitaaluma, maanake ile ni sanaa na yenyewe ni taaluma.
Ni kweli? Ni kweli? Ndio. Ni sanaa, ni kweli? Ni kweli?
Watasema hii ni costume na niko jukwani nafanya sanaa, si ndio?
Ndio. Ndio.
Na mwingine anasema tumeshuhudia wakifungiwa nyimbo zao kwa sababu ya tafsiri, lakini mmoja alisema ninawajibika kwa ujumbe niliofikisha na kuufungilia katika sanaa, lakini siwajibiki na namna ulivyotafsiri, kwa sababu katafsiri hivi huyu na mwingine katafsiri vingine.
Ndio. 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 Ndio.
Nani mkweli?
Vingine kweli, ni kweli.
Mimi nimefunga ujumbe, kwa nini nahukumiwa?
Ndio.
Kwa sababu huu ni ubunifu.
Sawa sawa. Nasema kuna changamoto nyingi, na ndio maana nikasema tukifika kwa wasanii tutakwenda pole pole ili tuweze kuwa na mkutano wa mawazo. Wao wana objective yao, hatutaki objective hiyo isiwepo. Aha, lakini tunataka chakula hiki ni wali ule ule, lakini tunataka wali huu uwe pilau mzuri inayotamanika ambayo haileti madhara.
Sababu madhara kwa jamii pia ni hatari. Madhara kwa jamii ni hatari. Na vijana wetu wakiona wakipata tafsiri yao ile ambayo ni wrong, wakaendelea nayo, hatuna nchi.
Hatari.
Kwa hivyo
Na mwenyekiti, muda wetu si rafiki sana, labda kupata nafasi ya kusema jambo ambalo pengine sijakuuliza, lakini ungesema usingependa kuondoka bila kusema.
niseme tu nawashukuru sana Azam TV kwa kunipa fursa hii ya kueleza kuhusu jumuiya yangu, kuhusu mawazo yetu, tunakwenda wapi, tunatoka wapi, tunakwenda wapi. Hilo la kwanza. Lakini la pili ni mshukuru Mheshimiwa Mwenyekiti wa chama chetu cha Mapinduzi ambaye pia ni rais kwa mafanikio mazuri sana ambayo anatuletea. Jana tumeona Dreamliner imekuja na kuna ahadi kuwa nyingine itakuja. Wapinzani wanaotupinga kwa hilo, mimi ni Msambaa, nasema Msambaa wanasema mtu kama akiwa namna hiyo namuita mwekei, yani huyo mwacheni, si lazima atasema kwa sababu ana mdomo. Wapinzani watasema, lakini maendeleo anayotuletea ni maendeleo makubwa. Kwa hiyo tunamshukuru Watanzania wote wenye akili timamu, tunamshukuru kwa mambo haya, na nasema mimi katika jumuiya yangu nitajitahidi sana kumuunga mkono kwenye mambo yote alionayo.
Tumalize na hili mwenyekiti.
Tutashauriana. Ndio bwana.
Hivi karibuni tumeshuhudia akiwaita wazee wastaafu ikiwemo marais na viongozi wengine wa ngazi za juu Ikulu pale na kubadilishana mawazo na yeye kuchukua mawazo ya wastaafu watangulizi wake.
Ndio. Ndio.
Mheshimiwa Rais mstaafu wa awamu ya tatu Benjamin Mkapa alisema yeye angependa kusikia serikali ikijitambulisha kama serikali ya CCM.
Ndio.
Serikali ya CCM, rais wa CCM na vitu kama hivyo.
Ndio.
Unadhani kwa nini alikuja na ujumbe huo?
Nadhani hiyo ni tukitaka kujua kwa nini amesema hivyo tumuulize yeye mwenyewe, lakini alikuwa anasema kitu ambacho ndicho kilichopo. Alikuwa anasema kitu ambacho ndicho kilichopo. Ni kuwa anasisitiza, weka msisitizo.
Kama kipo asingesema.
Hapana, hapana, hapana. Chakula kipo, lakini utasema bwana leteni ule ugali ndio yupo, lazima useme.
Bila shaka alikuwa anataka kutoa signal kwa baadhi ya viongozi kama ninyi.
Ndio. Ndio.
Wewe ukiwa kama kwenye jumuiya kama mwenyekiti, asingependa kusikia ukisema jumuiya yangu.
Ndio. Sawa sawa.
Yaani ukupersonalize nafasi. Maanake siku ukiondoka, maanake uondoke na jumuiya.
Mimi nasema hivi, nasema alikuwa anasisitiza tu kwa sababu ni ukweli usiopingika kuwa serikali inaundwa na chama. Hata ndoto ya Chadema wanayofikiria ambayo sisi tunajua haitatokea, watakapopata wanafikiria wakipata wakishinda, kama wananchi watawapa, wataunda chama, wataunda serikali, lakini serikali hiyo itakuwa ni ya chama kile. Kwa hivyo ni ukweli usiopingika kuwa serikali iliyopo sasa hivi ambayo inaendeshwa na Mheshimiwa Magufuli ni serikali ya chama, na yeye ndio mwenyekiti wa chama hicho. Kwa hivyo nadhani nilikuwa nasisitiza tu na inawezekana katika hisia zake labda kuna waziri ambaye alikuwa na hayo mambo yanatokea kila siku. Watu wanasema chama nini, chama nini, watu wengine wa serikali ndio. Hata rais alishasema jamani, anawaambia madisi wake, nyinyi mnawajibika kwenye chama. Yeye alikuwa anasema Rais Magufuli. Kwa hivyo kwa Mkapa kusema hicho ni kitu cha kawaida tu kusisitiza, kwa sababu binadamu wajua tuko milioni 55. Sasa huwezi kusema kila mtu atapenda atafikiria sawa sawa na mwingine. Kwa hivyo wengine wanadharau sana chama, chama nini? Na yuko kwenye serikali huyo. Yuko kwenye serikali. Juzi tu nilikuwa namzika Mheshimiwa Maji Marefu, kuna bwana mmoja alisema mambo ya ajabu ajabu pale. Akisema chama nini, chama nini. Lakini huyu mjinga mpumbavu hajui kuwa yeye yuko pale kwa sababu ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hivyo kusisitiza mambo haya ni kitu kizuri tu, ili watu wajue kuwa kweli serikali hii, mwenye serikali ni Chama cha Mapinduzi.
Dr. Edmund Mndolwa, nikushukuru sana kwa kushiriki nasi asubuhi ya leo, mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi CCM.
Asante. Asante.
Miezi 7 tangu umeshika nafasi hii, nakutakia kila la heri katika majukumu yako ya kawaida.
Ndio. Asante sana, nashukuru sana.
Nikushukuru sana mtazamaji kwa kuendelea kubaki nasi. Hii ni Morning Trumpet. Tunakwenda mapumziko mafupi.